Wa Gor Mahia Ambrose Rachier, siku chache baada ya Mahakama Kuu kusitisha kwa muda uamuzi wa msajili wa michezo uliomtangaza kuwa hastahili kuendelea kuhudumu katika wadhifa huo, ametangaza mabadiliko mapya ndani ya klabu hiyo. Rachier, ambaye amekuwa akiongoza Kogalo kwa muda mrefu, ameahidi usajili wa wachezaji wapya kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu ya Kenya, pamoja na uzinduzi wa jezi na bidhaa rasmi za klabu ya kwanza kwa msimu mpya. Aidha, mwenyekiti huyo amesema klabu hiyo iko katika mazungumzo na mashirika mbalimbali ya kibiashara katika juhudi za kuongeza vyanzo vya mapato na kuimarisha hali ya kifedha ya Gor Mahia. Uamuzi wa Mahakama Kuu unamaanisha kuwa Rachier ataendelea kuhudumu kama mwenyekiti halali wa Gor Mahia hadi pale kesi hiyo itakapotajwa tena mahakamani Jumatano tarehe 15 Julai.
To launch a new season's kit in July. I think by 30th July we shall have launched it. Another issue will be to inform members or our fans to support us in our effort to curb sales of counterfeit. I want to say we have benchmarked it with other clubs, and we are exploring on how to go corporate to make the club more sustainable. So we are in the process of doing that.